God. Ninajua kwamba sisi sote tunafahamu kumtafuta Mungu na tunajua jinsi ambayo tunamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huenda kwa njia moja ama nyingine tunamtafuta Mungu, lakini sio vile inatupasa. Amen. Tunajua ya kwamba ndio tunamtafuta Mungu, lakini kuna njia moja ama nyingine ambayo haimpendezi Mungu. Lakini kwetu sisi tunaona ya kwamba tuko sahihi. Kwa hivyo leo tunaenda kuangalia mambo kadhaa. Ni jinsi gani tunapasa kumtafuta Mungu. Ni jinsi gani tunapasa kwenda mbele za Mungu. Praise God Church. Kwa hivyo seeking God is a journey of faith that involves prayer, discernment, and cultivating a biblical characteristics. Is a journey of faith. Ni safari ya imani. Na katika hiyo safari ya imani kuna mambo ambayo lazima yazingatiwe, ambayo ni maombi, tamanio la moyo wako, na pia zile sifa ambazo tunapaswa kuzifuata ili kwamba zituongoze kwa kumtafuta Mungu. Amen. Is a journey of faith that involves prayer, discernment and cultivating a biblical characteristics of guidance. Hizo ndio sheria ambazo zinatuongoza sisi kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kuangalia ways of seeking God's guidance. Ni jinsi gani tunapaswa kutafuta uso wa Bwana? Kwa njia gani? Amen. Njia ya kwanza ni maombi. It's through prayer. Jeremiah chapter number 33 and verse 3. Ningependa nipate msomaji kwa Kiswahili tafadhali. Jeremiah 33 and verse 3. Jeremiah 33 verse 3.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana katika Yeremia 33 mstari mdogo wa 3. Maandiko inaniambia hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Mstari wa 4. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba za mji, katika habari za nyumba za mji wa Nuhu, na katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapinga maboma na upanga. 5 inasema wanakuja kupigana na Wakaldayo, lakini ni kusitaza kwa mizoga ya watu niliowaua katika hasira yangu na ghadhabu yangu, ambao kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huu uso wangu.
Amen.
Amen.
Anasema niiteni nami nitaitika. Tunamuita kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati inakupasa uombe. Kama Mkristo Haupaswi kuwa na wakati specific wa maombi. Maombi ni kila wakati. Haleluya. Unapoamka inakupasa uombe. Unapoondoka kwenda kazini ama mahali popote pale, ni sharti uombe. Lakini kuna wengi tunakumbuka tu maombi wakati shida imetupata, wakati tunahitaji jambo fulani kutoka kwa Mungu atutendee, ndipo tunakumbuka Mungu. Lakini inatupasa tuwe katika maombi kila wakati, maana Biblia inasema ombeni bila kukoma. Haleluya. So njia moja ya kumtafuta Mungu ni kupitia maombi. It's through prayer. Wakati unaomba, anakuambia niiteni nami nitaitika. Muite katika maombi. Lile jambo ambalo unalitaka wewe, muite kupitia maombi. Na anakuambia kwamba nitakuonyesha mambo makubwa ambayo wewe huyajui, ambayo wewe huyafahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kupitia maombi. Sio tu kuketi hivi na uexpect Mungu akutendee. Hapana. Ni sharti umuite kupitia maombi. Na sio tu asubuhi peke yake, sio tu Jumapili peke yake, sio tu wakati shida imekupata, lakini kwa wakati wote. Akikubariki, zidi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Asipokubariki, zidi kuomba. Shida ikitokea, zidi kumuomba. Hiyo shida ikiondoka, zidi kumuomba. Praise God.
Amen.
Number 2 is reading the Bible. Reading and meditating the scripture. The way number 2 ya kumtafuta Mungu ni kusoma Biblia. Psalms 119, 10 to 11. Psalms 119 verse number 10 and 11.
Basi nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko inasema hivi 119:11, maandiko inasema ya kwamba
10, 10.
119 verse 10. Biblia inasema hivi, kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. 11, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Amen. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta. Na nasema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. So tunamtafuta Mungu kwa kusoma Biblia. Kivipi? Huenda ukiwa peke yako kusoma Biblia ni shida. Unajua mara mingi shetani hapendi mtu anayesoma neno lake. Kwa nyumba zetu najua haya tumepitia. Wakati unafungua tu Biblia hivi unataka kuanza kusoma, usingizi ndio ile inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiweka movie hata saa 8 usiku itafika. Haleluya.
Amen.
Si ndio? Si ni ukweli? Lakini tunaambiwa ya kwamba kutafuta Mungu ni kupitia kusoma neno. God's word can come to you through Bible study, daily devotions or a sermon. Hallelujah.
Amen.
Ukisoma Joshua chapter number 1 and verse 8. Kitabu ya Joshua 1 na mstari wa 8.
Biblia inasema hivi, kwa kizungu inasema, "Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful." Hallelujah. Ya kwamba usiliache hili neno la Mungu likatoke kinywani mwako. You meditate upon it day and night. Kuna wengi wetu tunaonanga na Biblia on Sunday. Sunday to Sunday. That's why unapata sometimes tunang'ang'ana kutafuta verse katika hii Biblia. Hallelujah. Hata ukiambia mtu nitafutie First John ama Third John, anaanza all the way kutoka Exodus anatafuta. Hallelujah. Kwa sababu hatujatengeneza ule uhusiano wa kulisoma neno.
Amen.
Uhusiano wetu na Biblia uko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa tunang'ang'ana. Ukiambia mtu nitafutie Lamentation, anatafuta. Anaanza New Testament bado haoni. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tumtafute Mungu kwa kulisoma neno. Hii ndiyo silaha ambayo Mungu amekupa. Unaposoma waraka wa Paulo kwa Waefeso, amekwambia hii ni silaha kuna silaha zile Mungu amekupa na hii ikiwa ni mojawapo. Kwa sababu hata shetani anajua neno. Uongo ukweli? Wakati anamjaribu Yesu, si anamwambia imeandikwa? Haleluya. Kwa sababu alikuwa anajua. Kwa hivyo kama hauna neno, utachallenge aje shetani? Utamshinda aje? Na si kwamba kusoma Biblia ni kuichukua wakati unaenda kulala usiku, unaamua kuiweka mbele inakuwa pilo. Atuache niwekelee kichwa ama niweke hapa mbele ndio mapepo yasiniandame usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, inakupasa ujue neno. Wakati unapatwa na tatizo, unajua ya kwamba imeandikwa ya kwamba Mungu hata kujaribu zaidi ya uwezo wako. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa. Kwa hivyo unapokumbana na jaribio ni kwa uwezo wako. Mungu anajua ya kwamba hili utashinda. Haleluya.
Amen.
Tupende kusoma neno. Bible study, wawili watatu. Ukiwa na swali unauliza mwenzako, nimesoma Biblia na hii basi naona ni kama sijaielewa. Kwa sababu wakati mwingine unaweza soma hii Biblia kama storybook. Amen. Ukute umesoma kutoka Exodus mpaka Revelation. Within a month umemaliza. So umesoma kama storybook. Hauja understand hii Biblia inasema nini. Ndiposa wakati mwingine unakuta tuna misinterpret hii Biblia. Kuna verses zenye tunazitumia hapa lakini si kwa ile njia ambayo inafaa. Si kuna mahali imeandikwa kwamba mpeni kileo kwa yule ambaye anapotea. Imeandikwa ya kwamba kunywa divai kwa ajili ya haleluya. So unakuta walevi wamekaa pamoja wanakwambia, asi maandiko imesema tukunywe kidogo kwa sababu ya tumbo. Amen. Kwa hivyo tuwe watu wa kusoma andiko la Mungu. Tuwe watu wa kumeditate kwa neno la Mungu. Tupende hili neno. Tuwe na matamanio ya kujua Biblia. Wakati mchungaji anasimama hapa na anawaambia imeandikwa katika kitabu fulani hivi na hivi na hivi, si unatamani ya kwamba hata mimi siku moja natamani niwe kama mchungaji Collins? Siku moja natamani hata mimi niweze kujua maandiko fulani katika Biblia. Ukiwa na hilo tamanio, Mungu ataachilia. Haleluya. Ukiwa na hilo tamanio, Utapokea. Na yeyote aliye na tamanio la kujua neno la Mungu na ukapokea.
Amen.
Njia ya tatu ya kumtafuta Mungu, through worship. Through worship and community work. When we worship God, it draws us near to his presence. Kumwabudu Mungu. Najua ya kwamba sisi tunajua kumwabudu Mungu ni kusimama hapa na uimbie Mungu. Ni kukuja hapa na uongoze kuimba watu wa kiback up. Lakini kuabudu Mungu ni katika njia mingi. Kuabudu Mungu, unaweza muabudu Mungu kwa njia tofauti tofauti, sio tu kuimba. Hallelujah. Psalms 102-4.